Ya na mwanaume asivae mavazi yampasayo nani?
Mwanamke.
Sasa sisi tunabarikiwa, mama ametinga na suruali madhabahuni, eti iko vizuri hiyo? Halo, kama mimi ningetinga gauni nzuri kama mama zangu hawa hapa, mngenikubali ni wahubiri? Mchungaji, ungenipa madhabahu? Kuna vitu vingine tunashindwa uelewa wakati Biblia inasema kweli. Hakuna kiongozi aliye na mbingu. Aliye na mbingu ni Mungu wa mbingu na nchi peke yake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tukatae tukubali, neno litabaki kama neno, linabaki mahali pake. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Atukuzwe Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kifo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mwalimu zaidi ya walimu na ni mchungaji zaidi ya wachungaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana huyo ndiye atakayeifungua mbingu, alafu sisi tutaingia.
Amen.
Ni wale waliokubaliana na mashauri ya Roho Mtakatifu pamoja na neno
Amina.
ya watakaomwona Mungu ni walioshika maneno na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Zipo madhabahu nyingine ukizungumza hilo upewi madhabahu tena. Maana unahubiri injili iliyopitwa na wakati. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo Mwokozi. Hakuna injili iliyopitwa na wakati. Neno ni neno. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Hebu nisomeeni, nisimalize muda. Nisomeeni Isaya 61 sura mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Aha. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Niwa
Kutiwa mafuta ni kubaguliwa, ni kuteuliwa, ama ni kuchomolewa mahali ulipokuwa unachomolewa pale, unahamishwa, unawekwa pembeni, mahali panapojifanana. Sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Na mteule haendi anavyotaka, anaenda chini ya amri ya bosi wake.
Amen.
Halo?
Amen.
Mama akiolewa, binti akiolewa, haendi anavyotaka kama alivyokuwa kwao. Anashika sheria ya mume wake. Kanisa ni bibi harusi wa Yesu.
Amina.
Halo?
Amen.
Na kama kanisa ni bibi harusi wa Yesu, linapaswa kushika maelekezo na sheria ya Bwana Yesu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili likubalike kuja kumuona katika mji wa Yerusalemu, lazima kanisa lishike maelekezo ya Bwana Yesu, si vingine.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema Roho ya Bwana iko juu yangu. Kitu cha kwanza kwa watu walio tayari, kanisa lililo na utayari, kitu cha kwanza ambacho Mungu wake anakifanya, anaachilia sehemu ya uungu wake, yaani uungu wake. Mungu wa tatu anateuliwa, anaingizwa, anaruhusiwa, anapewa kibali na mkurugenzi, yani mwenyekiti wa mbingu, anamwachilia, anaiachilia ile sehemu yake, anairuhusu kwenda mahala husika alikokusudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana nyingine, anakuwa ni mjumbe anayekwenda kuwakilisha eneo mahali fulani mbele ya kiti cha enzi. Ufurahie kupendelewa na Mungu, ufurahie kupewa zawadi ya Roho wa Mungu kuja katika maisha yako. Na chini ya jua hakuna kitu kingine kilicho kikubwa. Zawadi ya mwisho ni hiyo.
Amen.
Zawadi ya mwisho ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Roho Mtakafujo. Yupo Roho Mtakafujo, lakini yupo Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye atatufufua hata tutakapokuwa tumezikwa. Miili yetu itabadilishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Na huyo haweza katuachia, tutakwenda naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miili yetu italala pamoja na alama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Anasema yuko juu yangu. Sio kuwepo juu yangu tu. Kipo kitu cha pili. Kitu cha pili ambacho kinakudhihirisha wazi. Yapo mafuta. Mafuta ambayo ni tofauti na vitu vingine. Yapo mafuta ya uteule. Ni kama vile binti anapovikwa pete na kijana, ile pete inamtambulisha kwamba huyo amefunga ubia wa kuwa mchumba wa fulani, na wakati ukifika lazima atachukuliwa na fulani. Pale vijana wengine wote wanasalenda. Halo?
Hello.
Wanasalenda, hawasogei tena. Wanajua huyo alishamaliza. Hata kama alikuwa na hamu ya kusemesha, hasemeshi, yameshaisha, imetoka. Halo? Kama hataki kuwa ndumila kuwili na yeye hayuko tayari tena, amemaliza. Si sawa? Si sawa? Yapo mafuta ya utambulisho. Na yale mafuta yanapokuwepo juu ya kanisa, niseme kwa kanisa, nisiseme mtu mmoja, yanapokuwa juu ya kanisa, yale mafuta, Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya kanisa hilo, yani ni kifuniko, kanisa hilo linatembelea chini ya mwamvuli wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na mara nyingi kanisa hilo linasikia taarifa kutoka Yerusalemu.
Amen.
Na mara nyingi kanisa linapata taarifa toka kwa Mungu. Ndani ya kanisa hilo utawakuta wapo manabii wa kweli, sio manabii wa uongo.
Amen.
Ndani ya kanisa hilo watakuwepo waonaji, wanapoona ni ya kweli, sio ya kubahatisha. Sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya kanisa hilo yanakuwepo masikio ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu yu juu ya kanisa hilo.
Amen.
Lakini yapo mafuta, mafuta yanaingia, wanatiwa mafuta ya upako. Yale mafuta hayanunuliwi Israeli ng'o. Halo?
Hello.
Amen.
Hayanunuliwi huko wala hayauzwi popote. Mafuta hayo yanajitegemea, yanajitosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu anapokuwa na mafuta hayo, hata anapotembea katikati ya ndugu zake hafanani.
Amen. Amen.
Hafanani hata kidogo.
Amen.
Kanisa lililo na nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu halifanani na kanisa la kawaida. Mtumishi wa Mungu aliye na mafuta ya Roho Mtakatifu hafanani, hahubiri theolojia. Ningekuwa na muda hapa ningehubiri theolojia, make nilipitia pitia kidogo.
Amen.
Lakini hakuna sababu za kuhubiri theolojia na tayari yale mafuta yanaingia huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya mafuta kuna uzima. Watu wanapohubiriwa na mtu aliye na mafuta, misiba inaondolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Ipo misiba ya kiroho, ipo misiba ya mwili, lakini vyote lazima visalende.
Amen.
Mbele ya mafuta vinasalenda katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta. Mafuta ya nini? Kama nilivyosema jana, Hizi ni siku za mwisho, na kanisa linatakiwa liandaliwe na likae na utayari, watu wafundishwe neno kikweli kweli. Haleluya!
Amen.
Tukifundishwa neno kikweli kweli, mizaha mingine inaondoka, haipati nafasi. Halo, haipati nafasi kabisa.
Amen.
Neno linapotukaa vizuri linatuchonga, halafu mafuta yanatibuliwa. Hata tunapotembea tunafanana na malaika. Haleluya!
Amen.
Hata unapopita pita katikati ya wengine, wengine hata hawakujua umeenda nchi ya ugeni, wanakutambua kwa ajili ya mafuta yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na wakati mwingine wanadiriki mpaka kusema na vyeo, hawajakuwahi kukuona, hawakufahamu, lakini kwa sababu ya mafuta ulionayo wanatambua. Kanisa likiwa na mafuta ni bendera inayopepea katika mji.
Amen.
Niseme na kanisa la Ujenzi, mtamani mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tamanini sana mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Msitamani sana kuendana na wakati wa kisasa. Wakati wa kisasa watu watabaki nao, tukatae tukubali. Halo?
Amen.
Kabisa. Majengo yatabaki, elimu za kisasa na mambo ya kisasa vitabaki. Mwanadamu atanyofolewa aliye na mafuta ya Roho Mtakatifu peke yake, vingine vyote vitabaki chini ya jua.
Amen. Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nirudie niseme, tamanini mafuta ya Roho Mtakatifu. Na kwa siku ya leo mwambie Bwana wa majeshi hivi, Bwana usinipite.
Bwana usinipite.
Natamani mafuta hayo.
Natamani mafuta hayo.
Ruhusu mafuta hayo juu yangu, maana uliniumba mimi wewe mwenyewe.
Ruhusu mafuta hayo juu yangu. Maana uliniumba mimi mwenyewe.
Niko tayari Bwana wangu, achilia mafuta juu yangu.
Niko tayari Mungu wangu. Achilia mafuta juu yangu.
Niko tayari kupokea katika jina la Yesu.
Niko tayari kupokea katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijaridhika pamoja na utumishi na miaka yote hiyo, lakini sijaridhika. Bado natamani mafuta kwa namna zozote zile, bado natamani mafuta kabisa.
Amen.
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 Nampenda Roho Mtakatifu, ni rafiki wa karibu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mwalimu wa zaidi kuliko walimu wote duniani.
Amen.
Na huyo ndiye atakayenisababisha niione mbingu.
Amen.
Si kitu kingine. Ya watu walioondoka na mafuta, hata makaburi yao wachawi hawawaingii, ni mwiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuta yanapokuwa yamefurika, nguvu za giza zinachemka, zinatimuliwa.
Amen.
Nguvu za giza kama zipo mahala zinanywea katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo haya tupo tuvinyamkela tumenisumbua tangu Ijumaa. Maeneo haya sio salama. Jana nilikuwa namwambia mzee, ikimpendeza Mungu kuna wala sitasonta kidole. Nilishajua na mahali shida iliko, nilishajua, lakini sitasonda kidole, msije mkajiambia. Ngoja nikomee hapo. Lakini vile vinyamkela havitabaki salama. Nasema kama mtumishi wa Kristo aliye hai katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Karabashamsia.
Amen.
Havitabaki salama.
Amen.
Kama sauti inafika, havitabaki salama katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Amen.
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 Nimebakiza dakika ngapi? Sitaki nikwaze mzee. Sitaki nilikwaze kanisa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Niwaombee kanisa la Mungu, iweni na utayari na kiu Ya kuhitaji mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwanza ni siku za mwisho, elewa hiyo. Namba mbili, makanisa yamechoka. Ukienda makanisani, injili zilizobaki ni toa pesa ubarikiwe. Uongo kweli?
Kweli.
Hata kama nina safari, sihubiri injili ya toba. Kama utabarikiwa na neno la Bwana wa majeshi, utatoa kwa uhuru wako wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya! Na neno litakusababisha ufunguke na ufanye, sio kukuhamasisha kivile.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Atukuzwe Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, makanisa yamechoka. Unaposikia makanisa yamechoka, maana yake waliomo ndani ya madhehebu wamechoka, na unafika wakati tunahitaji nyenzo za kutusaidia. Lakini nyenzo ya kwanza ni kukunja magoti halafu na kuutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Nyenzo ya pili ni kuhitaji mafuta ya Roho Mtakatifu yasitoke juu yako, yasitoke juu ya kanisa.
Amen. Amen.
Napenda kusema na Wapentekoste wa Victoria, tunatamani kwa Wapentekoste kama Wapentekoste wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndani ya mji wa Kigoma, hili kanisa linaweza likawa kama bendera.
Amen.
Taarifa zitakwenda, taarifa zitaenda.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Taarifa zitaenda, mbingu zitatutangaza. Tukiamua wenyewe tutakunja magoti na tutatafuta utakatifu. Mbingu zitaonekana, zitashuka na matendo makubwa yataanza kufanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna jamaa anaitwa Ezekieli, nimemuona kwenye channel hapo kwa watumishi wa Mungu. Unakuta kwenye ibada zake, yani ni matangazo, watu kutoka mataifa mbalimbali. Amekuwa kama Mariamu yule wa Rwanda aliyekuwa anaishi Kongo. Sio yeye aliyetangaza, mbingu ziliamua kumtangaza, na mbingu ziliamua kutangaza lile kanisa.
Amen.
Hello? Mchungaji, mtamanini Mungu, mbingu zije zilitangaza hili kanisa.
Amen.
Watu wakija wafunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wakiwa na mizigo wapokee uponyaji na uzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Alafu mtu atamwambia mwenzake, unajua mimi nilikoponea, twende nikupeleke. Na mwena huyu atamleta mwingine. Watu wataambizana, Kigoma taarifa zitajagaa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nilisema hivi kwa Ulyankulu sitatangaza, lakini mbingu zitatangaza.
Amen.
Ni ibada chache tunazo kuwemo bila wageni kutoka mbali, watu mbalimbali, makabila wanakuja tena, tunashitukia hawa mitinga. Ni kwa sababu mbingu zimeamua kutangaza zenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema na kanisa la Ujenzi wa Pentekoste, ndugu zangu, hebu mtafuteni Mungu awatangaze upya.
Amen.
Wangapi wanatamani hilo?
Amen.
Yesu asifiwe. Waliotucheka watanyamaza, waliotuona hatufai wataona tunafaa, walituona sio kitu tutakuwa kitu.
Amen. Amen. Amen.
Halafu na jengo la kanisa tutapanua mara mbili.
Amen.
Natamani Bwana litimize hilo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yakitimizwa hakuna linaloshindikana, wapendwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ya. Baba, soma tena neno linalofuata hapo chini.
Anasema waliofungwa
Aha. Roho wa Bwana amenitia mafuta.
habari za kufunguliwa kwao.
Hebu.
Roho wa Bwana amenitia mafuta.
Ehe.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndio.